Ni ajali ambayo imehusisha magari mawili, Scania pamoja na gari la mafuta, ambayo limetokea katika eneo la Chalinze Nyama, nje kidogo ya mkoa wa Dodoma. Kamanda wa polisi Gilles Muroto anayo taarifa zaidi. Jina langu naitwa Michael Msombe na hii ni Ayo TV. Endelea kuwa nasi pamoja.
Hii ni ajali inayohusisha magari mawili ambayo yamegongana majira ya saa 4:10 usiku eneo la hapa Chalinze Nyama, kwamba gari T878 BKQ tenga ambayo ilikuwa lina mafuta mali ya Said Salum kutoka Dar es Salaam ilikuwa likielekea Mara. Gari hili limegongana na gari T 814 AJT Scania lori, nalo lilikuwa limebeba mbuzi 150. Kwamba walipofika maeneo haya, gari ambalo ni T814 AJT lilikuwa limebeba mbuzi, lilikuwa linajaribu kuovertake magari mengine ambayo yalikuwa mbele, na likakutana na tenka ambalo lilikuwa linakwenda Mara kutokea Dar es Salaam. Kama mnavyoona, mnaona limegonga upande wa kulia, na baada ya kuona limeingia upande wa dereva wa tenki, ambaye ilibidi dereva wa tenki ilibidi ahame kwenda kushoto zaidi kwake, na huyu alihama alikuja upande wa kulia zaidi na kumgonga na kusababisha yeye kuingia ndani ya daraja ambalo sasa mle amepoteza mafuta, ameingia, gari limeingia ndani ya daraja na limesababisha kupoteza vyumba viwili vya mafuta, vyumba vingine viwili vimebaki. Lakini huyu gari Scania ambayo tumesema ni timu ya 478 BKQ tenka nalo limepoteza vyumba viwili vya mafuta na ambalo ni mali ya huyu Said Salum ambaye dereva pia naye alikuwa anaitwa Hamisi Mrisho. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba gari ambalo lilikuwa lina matatizo ni gari T814 AJT ambayo ilienda kulia zaidi kwa kuovertake bila kuchukua tahadhari mbele na kugonga gari ambalo lina mafuta. Kwa hiyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba madereva wachukue tahadhari kabla ya kuovertake. Tunasisitiza siku zote kwamba wachukue tahadhari madereva, na hasa usiku. Ni vizuri kama amechoka alale kuliko kuendesha usiku. Tunaweza kuona sasa amesababisha uharibifu wa mali, gari limetumbukia darajani, lakini pia amesababisha uharibifu wa gari ambayo ni la mwajiri wake, pamoja na kupoteza mifugo ambayo tunaona kwamba hapa kuna karibu mbuzi 11 ameonekana amekufa kati ya 150. Kwa hiyo wito wangu kwa kipindi hiki cha sikukuu na kuelekea mwaka mpya, tunawaonya madereva wachukue tahadhari. Kama amechoka asiendeshe usiku na asi overtake, na kama ana overtake, overtake akijua kwamba mbele kuko clear, kuko wazi. Hii imesababishwa kwa sababu ya kuovertake mwendo kasi. Uchunguzi unaonyesha kwamba 80% ya ajali zote zinazotokea hapa nchini zinatokana na makosa ya kibinadamu, human error. Ajali nyingine zinatokana na mambo ya mechanical defects, kukosekana kwa road signs maeneo mengine, lakini kikubwa hapa ni uendeshaji mbovu au uendeshaji wa mwendo kasi au kuendesha bila kuchukua tahadhari. Huyo ndio onyo langu. Sasa hivi tunaanza kuchukua hatua kali eneo letu la Dodoma, mtu yeyote ambaye anaendesha gari bila kuchukua tahadhari, lakini msako unaendelea mpaka Januari. Kwa hiyo niwaonye wale wote madereva wanaotoka mikoa mingine kuingia Dodoma, hatua kali tutachukua kali, ikiwa ni kwa pamoja na kuwafikisha mahakamani. Hali za majeruhi, dereva kwa mfano dereva Hamisi Mrisho amepata jeraha kidogo kichwani. Majeruhi wa basi wa gari hili ambalo lilikuwa lina mbuzi, majeruhi hao wako General Hospital hapa Dodoma, na kwamba majeruhi hao tumeshawazungumza kwamba mmoja wa kwanza ni Hamisi Mrisho mwenyewe ambaye ni dereva wa tenka, lakini wa pili ni Mesha Kisamwe ambaye naye pia amelazwa amepata jeraha kichwani kutokana na maji ya betri. Watatu ni Musa Jumanne, huyu ni miaka 37, Msambaa, na ana jeraha dogo mkono wa kulia. Watatu ni Gaspar Baraka, na amepata maumivu kifuani, na wa nne ni Ngereja miaka 22, Msukuma, amepata maumivu mkono wa kushoto. Hali zao zinaendelea vizuri na bila shaka kutokana na juhudi za madaktari watapata nafuu. Kwa jumla tuna majeruhi watano. Tahadhari nyingine ambayo naomba waichukue wananchi, kwa mfano tukio baada ya ajali hili kutokea, tenga hii kuanguka ambayo ilikuwa na mafuta aina ya diesel, vijana wengi wa eneo hili la Chalinze Nyama walitokeza usiku kuchota mafuta. Tukio hili ni la hatari sana, kitendo hiki ni cha hatari sana na ni kibaya, kwa sababu kitapelekea vifo, na tumeshapata vifo vingi hapa nchini vinavyotokana na wananchi kwenda kuchota mafuta mara gari za mafuta zinapokuwa zimeanguka. Kwa hiyo tunawaonya wasifanye vitendo vya namna ya kwenda kuchota mafuta, kwa sababu vitapelekea vifo. Tumeshapata Vifo maeneo mbalimbali katika nchi hii ambavyo vinatokana na wananchi au vijana kukimbilia kuchota mafuta kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo tunasema, tunaonya vijana wasifanye hivyo. Wakifanya hivyo wanafanya kwa hasara yao wenyewe. Kwa sababu matukio ya kubeba mafuta na kuingiza ndani ya nyumba yanasababisha mioto na kusababisha vifo vingi sana hapa nchini. Tuna mifano mingi ambayo imetokea hapa nchini ambayo imejitokeza vifo ambavyo vimetokana na mafuta. Kwa hiyo tunatoa tahadhari watu wasifanye hivyo. Hapa bila kufanya hivyo, bila uzuizi wa polisi, pengine haya mambo vifo hivi vingeweza kutokea jana hapa. Kwa hiyo tutoe onyo kwamba asirudie vitendo vya namna maeneo haya na maeneo yote ya Dodoma ambako ajali zinazojihusisha tenka na magari mengine. Nawashukuruni sana. Jana baada ya ajali hii kutokea hapa, vijana wengi mmechomoka majumbani kuja kuchota mafuta hapa. Kitendo hiki ni kibaya sana. Najua miongoni mwenu mnakaa labda mnavizia vizia hapa muone kitu gani kinatokea. Lengo wengi mmekuja hapa si kwa kufuata ajali tu, ni kwa ajili ya kuangalia kama mnaweza mkapata mafuta. Vitendo hivi ni vibaya na havikubaliki. Tumepoteza vijana wengi ambao wanajiingiza kwenye kuchota mafuta mara ajali inapotokea, hasa gari za mafuta zinapogongana na magari mengine. Tunawaonya msifanye hivyo. Tumeelewana ndugu zangu? Ni hatari sana. Hapa mnaweza mkapoteza maisha ya kijiji kizima hapa. Kwa hivyo vitendo mviache, mnapokatazwa na jeshi la polisi msifanye. Mbeya walikufa watu na maeneo mengine. Mliona Mbagala watu wanaungua. Tumeshapoteza vifo Mbeya, watu wameshakufa Mbeya, wameshakufa Dar es Salaam kwa kuchota mafuta ambayo yametokana na ajali. Tumeelewana ndugu zangu? Msifanye hivyo. Ukikimbilia pale unakimbilia shida. Na wengine tunaotahadharisha, msije mkaingia mkaanza kula mbuzi hapa, mnavizia mbuzi hao waliokufa. Msile. Tumeelewana ndugu zangu? Wale mbuzi wamemwagikiwa na mafuta na hawakubaliki kiafya, haikubaliki. Kwa hiyo msiende mkafikiria kwamba mnaweza kupata kitoweo pale. Tumeelewana? Hakuna kitoweo wala hakuna mafuta hapa. Wale mbuzi watazikwa kiafya, hazifai kuliwa. Na vijana wamekaa mkao wa kusubiri kwamba nyama itatoka. Tumeelewana? Kwanza mafuta yameshaingia kwenye mbuzi wale. Kwa hiyo ni sumu. Tumeelewana ndugu zangu? Wale mbuzi wameshaingiwa na sumu, mafuta ni sumu ile. Ukiingiza mwili mwako maana yake unakula sumu. Tunautahadharisha. Kwa mliokaa hapa mkao huu msije mkawania mbuzi pale. Wengine mnawaza kitoweo. Hawa watakwenda kuzikwa kwa maelekezo ya Bwana Afya. Tumeelewana ndugu zangu? Wala msifukue mkara. Ukila unakula kwa hasara yako mwenyewe. Tumeelewana? Tumeelewana vijana? Watoto tunaelewana? Mkipewa mbuzi wale msile, wakifukua msile, na jeshi la polisi tutaweka mtego hapa. Atakaye kula tuachie, tunamnasa, tunamshtaki. Sawa? Haya, asante.